Alikuwa anamcha Mungu na sehemu alikuwa anakimbilia ni madhabahuni ya Rise and Shine. Yuko pale. Mungu ambariki, Mungu abariki maisha yake na Mungu abariki safari yake. Leo tunamwaga kila mmoja tupate somo na maisha ya Grace yawe ni mahubiri katika maisha yako. Mungu atupe neema. Tuinamishe vichwa vyetu kwa heshima. Amen. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kila mmoja ibada inakamilika na sadaka. Kila mmoja ushike sadaka yako katika ibada ya kumwaga ndugu yetu, dada yetu. Kila mmoja shika sadaka yako niweze kuomba. Ni jambo la baraka na ni jambo muhimu sana. Shika sadaka yako. Naomba tusimame. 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 Maandiko yanasema wana wa Musa na manabii na wasikilize hao. Duniani mwanadamu anaishi kama ua. Leo yupo anachanua, kila mtu anamshangilia, kesho amenyauka, kila mtu anasikitika. Maisha yako yako wapi? Wewe ni upande wa tajiri yule au maskini Lazaro? Niweke vizuri hapo, watu wasije kafikiri tajiri anaenda kuzimu. Sio tajiri alienda kuzimu kwa sababu ya utajiri wake, alienda kuzimu kwa sababu ya anasa zake. Na maskini hakwenda mbinguni kwa sababu ya umaskini wake, alienda mbinguni kwa sababu ya kumcha Mungu kwake. Mche Mungu utafika. Baada ya maisha haya utapokelewa na nani? Jihoji mwenyewe, tengeneza maisha yako. Dada Grace, mimi ni kiongozi wa kiroho, ninamfahamu. Amesimama kwa imani. Kila wakati ananiambia, baba wa kiroho, nipo. Sikuwepo Jumapili hii kwa sababu hii na hii, lakini Jumapili ijayo. Lakini akitokea aliyekufa akawaambia, wataelewa. Jibu alilopata, wasipowasikiliza akina Burudoza, wasipowasikiliza akina Musa na manabii, hawatamsikiliza hata mtu aliyekufa kutoka kwa wafu.
Yes.
Sema amen.
Amen.
Ninapomaliza unisikilize. Leo unaweza kusema rafiki yangu Grace ameenda, ataniombea huko. Hakuna maombi yanaendelea huko. Hakuna mfu atakuombea. Maisha ni yako, tengeneza maisha yako. Maandiko yanasema baada ya kifo ni hukumu. Ikishapita hukumu, hakuna anaweza kubadilisha hukumu. Tengeneza mtandao wako vizuri. Mungu akupe neema, Mungu akupe kibali, Mungu akupe nguvu ya kuyashinda maisha haya. Nawaza mimi nitashindaje dhambi? Nitashindaje maisha haya? Wengine wanasema hatuwezi kuokoka ukiwa duniani. Ni uongo. Kuokoka hakutegemei nguvu zako, hakutegemei uwezo wako, kunategemea uwezo wa huyo anayekuokoa. Ndiyo maana tunahesabiwa haki bure kwa njia ya neema. Mpendwa uliyekuja kuomboleza, nataka ujue wazi maisha yako, tengeneza mtandao sehemu ngapi? Mbili. Sehemu ya kimwili na sehemu ya kiroho. Mungu akupe neema ukaishi maisha ya kumcha Mungu. Duniani tunapita, tunayo safari ya mbele huko.
Yes.
Mungu akupe neema. Mwanangu, hakuna uhusiano kati yetu na nyinyi, hatuna mahusiano. Yeye anafurahia maisha baada ya Cha Mungu, wewe ulitengeneza mtandao wako wa kiroho upande wa kuzimu. Na zaidi ya hayo, hakuna mahusiano, kuna shimo kubwa katikati yetu na sisi, yenu nyinyi na sisi. Hatuwezi kuja huko wala nyinyi hamwezi kuja huko. Kwa hiyo beba ulichokipanda. Maandiko yanasema akawakumbuka ndugu zake Tanzania, akawakumbuka ndugu zake wasanii kama ni Grace, akakumbuka rafiki zake, akakumbuka ndugu zake watano, akasema, Baba Ibrahim, huku walioko duniani hawajui kinachoendelea, wanajua tu maisha ya duniani, wanajua tu maisha ya biashara, maisha ya kazi, maisha ya kuigiza, maisha ya kuimba, maisha ya mitandaoni. Wanajua, huku hawajui, hawaelewi kinachoendelea. Naomba umtume Lazaro akawaambie wenzangu, akawaambie waimbaji wenzangu, akawaambie wasanii wenzangu, akawaambie wafanyabiashara wenzangu, wawaambie kinachoendelea huko, wasije wakaja hapa. Haleluya, wasije wakafika hapa. Maandiko yanasema wakati anaongea, Ibrahim akamwambia, wanao Musa na Burudoza Mwamposa.
Yes.
Sababu za Burudoza kwamba huyu alikuwa anamcha Mungu na sehemu alikuwa anakimbilia ni madhabahuni ya Rise and Shine. Yuko pale. Mungu ambariki, Mungu abariki maisha yake na Mungu abariki safari yake. Leo tunamwaga kila mmoja tupate somo na maisha ya Grace yawe ni mahubiri katika maisha yako. Mungu atupe neema. Tuinamishe vichwa vyetu kwa heshima. Amen. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kila mmoja ibada inakamilika na sadaka. Kila mmoja ushike sadaka yako katika ibada ya kumwaga ndugu yetu, dada yetu. Kila mmoja shika sadaka yako niweze kuomba. Ni jambo la baraka na ni jambo muhimu sana. Shika sadaka yako. Naomba tusimame. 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 Maandiko yanasema wanao Musa na manabii na wasikilize hao. Duniani mwanadamu anaishi kama ua. Leo yupo anachanua, kila mtu anamshangilia, kesho amenyauka, kila mtu anasikitika. Maisha yako yako wapi? Wewe ni upande wa tajiri yule au maskini Lazaro? Niweke vizuri hapo, watu wasije kafikiri tajiri anaenda kuzimu. Sio tajiri alienda kuzimu kwa sababu ya utajiri wake, alienda kuzimu kwa sababu ya anasa zake. Na maskini hakwenda mbinguni kwa sababu ya umaskini wake, alienda mbinguni kwa sababu ya kumcha Mungu kwake. Mche Mungu utafika. Baada ya maisha haya utapokelewa na nani? Jihoji mwenyewe, tengeneza maisha yako. Dada Grace, mimi ni kiongozi wa kiroho, ninamfahamu, amesimama kwa imani. Kila wakati ananiambia, baba wa kiroho, nipo. Sikuwepo Jumapili hii kwa sababu hii na hii, lakini Jumapili ijayo. Lakini akitokea aliyekufa akawaambia, wataelewa. Jibu alilopata, wasipowasikiliza akina Burudoza, wasipowasikiliza akina Musa na manabii, hawatamsikiliza hata mtu aliyekufa kutoka kwa wafu.
Yes.
Sema amen.
Amen.
Ninapomaliza unisikilize.
Leo unaweza kusema rafiki yangu Grace ameenda, ataniombea huko. Hakuna maombi yanaendelea huko, hakuna mfu atakuombea. Maisha ni yako, tengeneza maisha yako. Maandiko yanasema baada ya kifo ni hukumu. Ikishapita hukumu, hakuna anaweza kubadilisha hukumu. Tengeneza mtandao wako vizuri. Mungu akupe neema, Mungu akupe kibali, Mungu akupe nguvu ya kuyashinda maisha haya. Nawaza mimi nitashindaje dhambi? Nitashindaje maisha haya? Wengine wanasema hatuwezi kuokoka ukiwa duniani. Ni uongo. Kuokoka hakutegemei nguvu zako, hakutegemei uwezo wako, kunategemea uwezo wa huyo anayekuokoa. Ndiyo maana tunahesabiwa haki bure kwa njia ya neema. Mpendwa uliyekuja kuomboleza, nataka ujue wazi maisha yako, tengeneza mtandao sehemu ngapi? Mbili. Sehemu ya mwili na sehemu ya kiroho. Mungu akupe neema ukaishi maisha ya kumcha Mungu. Duniani tunapita, tunayo safari ya mbele huko. Mungu akupe neema mwanangu. Hakuna uhusiano kati yetu na nyinyi, hatuna mahusiano. Yeye anafurahia maisha baada ya kumcha Mungu. Wewe ulitengeneza mtandao wako wa kiroho upande wa kuzimu. Na zaidi ya hayo, hakuna mahusiano, kuna shimo kubwa katikati yetu na sisi, yenu nyinyi na sisi. Hatuwezi kuja huko wala nyinyi hamwezi kuja huko. Kwa hiyo beba ulichokipanda. Maandiko yanasema akawakumbuka ndugu zake Tanzania, akawakumbuka ndugu zake wasanii kama ni Grace, akakumbuka rafiki zake, akakumbuka ndugu zake watano, akasema Baba Ibrahim, huku walioko duniani hawajui kinachoendelea, wanajua tu maisha duniani, wanajua tu maisha ya biashara, maisha ya kazi, maisha ya kuigiza, maisha ya kuimba, maisha ya mitandaoni. Wanajua, huku hawajui, hawaelewi kinachoendelea. Naomba umtume Lazaro akawaambie wenzangu, akawaambie waimbaji wenzangu, akawaambie wasanii wenzangu, akawaambia wafanyabiashara wenzangu, wawaambie kinachoendelea huko, wasije wakaja hapa. Haleluya, wasije wakafika hapa. Maandiko yanasema wakati anaongea Ibrahim akamwambia, wanao Musa na Burudoza Mwamposa.
Yes.
Sababu burudoza.